Oi oi oi, it's your boy DJ Mushizo utawaua. Ewa, nipo ndani ya SMS Music, nipo kwenye kipindi chako pendwa cha Nick Wizzo Singeli Beat Free Class. Usitoke hapo,
Karibu kwenye kipindi chetu cha Nick Wizzo Studio Free Class. Leo niko na mwanangu Mushizo. We Mushizo utawaua.
utawaua baba.
Leo nataka nijue katuandalia nini. Mushizo leo umetuandalia nini?
Kwanza nishukuru sana kwa kuja kunitembelea kwenye studio yangu ya SMS Music. Lakini pia nina vitu vingi sana, nina kazi nyingi sana ambazo nimezifanya, nina beats kwa sababu nina mashabiki wengi ambao watu wanapenda beats zangu, lakini pia nina beats ambayo nimeichanganya, ipo kwenye singeli lakini pia kwenye beats. Leo nitabezi sana kwenye hiyo ambayo nimemshirikisha Chino Kidd, official dancer wa Mario, lakini pia ina video ipo vizuri sana.
Ina video tayari, ina video.
Kwa hiyo leo ipo YouTube.
Ipo YouTube.
Kwa hiyo leo nitaichanganua jinsi gani nilivyoanza kuitengeneza na nitaelezea imekuwaje kuwaje mpaka kakaa Chino Kidd.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usitoke kwenye TV yako. Karibu sana.
Bwana subiri tuone hapa Mushizo kitu gani alikifanya. Twende tuone. He baba tuanze hapa. Bwana Mushizo, sasa lile biti mimi nataka nijue ulianzaanza wapi?
Hebu ngoja kwanza niliplay kwanza, watu wapate kwanza na watu wanalijua na watu wanalo, kwa sababu hiyo limeenda sana, lina mapokezi makubwa sana mpaka video yake unajua ukiangalia YouTube DJ Mushizo featuring Chino Kidd ni kitu ambacho kinasumbua sana na mapokezi yake yamekuwa makubwa kuanzia juu mpaka chini.
Ulisikia. Kweli. Ipo YouTube.
Kabisa. Bwana, kwanza nakumbuka bwana jinsi nilivyoanza kulitengeneza hili beat. Kwanza cha kwanza kabisa niliface kwamba hii kitu Polila Pompola.
Hii ni nini? Ni tarumbeta
Hii ni tarumbeta, hii ni plug ambayo ipo kama tarumbeta. Kwa hiyo ndo niliitumia, kwa hiyo ndo nikatengeneza hii Polilo Pompola. Yaani kitu cha kwanza nilichokiface ni hii Polilo Pompola.
ambayo ndo melody sasa ya biti.
Na ndo na hilo beat lenyewe au hiyo singeli yenyewe, yani full, yani ile content yake yote ni Polilo Pompola, ndo jina lake jinsi linavyoitwa Polilo Pompola.
Pompo. Idea ya hii chorus alitoa nani? Hii polira pompora kwa sababu inaona
Ya hiyo yani hii unajua mtu kama mimi ambaye producer DJ Mushizo, mimi muda mwingi sana nashinda studio kwangu SMS Music, kama nikiwa, kwa sababu mmekuja mmenikuta nipo busy. So unajua SMS Music ni studio ambayo inafanya vizuri, wasanii wapo wengi.
Kweli kweli msanii kama wewe.
Kwa hiyo nikipata time nikitulia waga napendaga sana kugusa. Umeona? Kwa hiyo ninapogusa waga idea waga zinakuja. So kwa hiyo kugusa gusa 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 ndo nikagusa hiki kitu. Lakini kaona mbona kina kitu. So unajua zile. Ya, nimeona kina kitu Polilo Pompola. So ndo nikaanza harakati za kuanza kukigonga. So nikaanza tu hivi kawaida. Ya, sasa na mwanzo hapa kuna maneno unayasikia hapo yanaitikia Polilo Pompola.
Pompora.
Mwanzo hayakuwepo.
Ndio.
Mwanzo ilikuwepo tu Polilo Pompola. Tili tili. Mwanzo ndo ilikuwa hivyo, lakini nikakaa biti, yani nilichonga lote likaisha. Halina hilo.
Kwa kumbe lilianza biti.
Ilianza beat, halina maneno, hajulikani kama atakaa chini, hajulikani atakaa mtu yoyote.
Kweli.
Umeona eh?
Ndio.
Lakini kila ningilisikiliza naona bado.
Ina kitu. Kuna vitu inabidi vifanye.
Yaani bado kuna vitu vinahitaji sana.
Mimi nina swali nataka nikuulize.
Ya.
Biti zako nyingi, yani zina kama sekunde kadhaa linapiga biti tu.
Ya. Ya.
Ule ni mtindo wako wa kuanza au ni nini?
Ya. Ya.
Yani inaweza ikaanza biti tu hata sekunde kadhaa hivi alafu ndo anaanza msanii. Ile pale inakuwaje ile kwa upande wako?
Cha kwanza kuna vitu viwili hapo.
Ndio.
Kuna umeongelea vitu viwili tofauti kwamba kuna beats za msanii alafu na kuna kazi zangu mimi.
Ndio.
Kazi zangu mimi huaga sianzagi hivi. Lakini kwa kazi zile ambazo za msanii ni yani ndio mfumo wetu wa singeli. Huwezi tu beat ukaplay nyimbo tu ukaplay team tukaanza kuimba weka twende. No.
Ndio.
Lazima lianze beat, mtu aanze nini. Sasa hapo tupo out kwenye hiyo.
Au kwenye hapo tupo kwenye kazi zako sawa.
Hapa sasa nazungumzia sana kazi zangu. Kwa hiyo kwenye hii hapa ipo Polilo Pompola, hii nakumbuka hii yote nilimaliza. Nilimaliza hii Yote bila kupata, kwani yani bila kuweka maneno ambayo nasikia sijui watakwenda Bagamoyo si Polilo Pompola.
Maneno Na unachotaka kuniambia wakati unapiga ile biti au kujua kama kuna msanii ataimba au ulianza kumtengeneza?
Sikujua kwanza.
Kwa ulipiga biti.
Nilipiga mimi waga kwa sababu mimi hapa nilipo na mabiti mengi sana. Alafu unajua nina mashabiki wengi sana wa mabiti.
Naelewa Mushizo.
Wengi sana wananipenda, wananikubali na mimi pia siwaangushi.
Ndio.
Na kisha wanachokihitaji wanakipata.
Kweli. Kweli.
Nashukuru sana kwa hilo, wananisapoti na mambo yanazidi kwenda. Kwa hiyo ili biti nilivyolipiga nikalipiga nikasema hapana, siwezi tu nikalitoa hivi hivi.
Kweli.
Sababu nitalitoa, unaona kumbe kuna biti nishatoka kama ile kushoto kuna paja, kulia kuna paja, katikati kuna kitu.
Je, katikati kitu gani?
Sasa umeona kwamba ni vitu fulani hivi vya kitofauti ambavyo nilivifanya ambavyo watu wamefanya wame nini.
Ndio.
Afu na pia unajua sasa hivi na ma DJ ambao wanafanya vitu hivi wapo wengi sana.
Walivipokea, vilienda sana.
Kwa hiyo lazima sasa kuwa na utofauti.
Kweli. Tofauti na ma DJ wengine, kweli kabisa.
Kuwe na Mushizo na ma DJ wengine. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi kama shabiki zangu sikutaka kuangusha. Nakumbuka nikakaa siku hiyo nikatulia sana.
Kwa nini Chino Kidd kwenye hii beat?
Sasa ndo hapo nilipotulia. Nikakaa nikatulia sana. Nikakaa. Nika play sana. Nikasema kwa nini nisiweke maneno?
Ndio.
Biti la singeli kwa nini lisiwepo na maneno linaitikia Polilo Pompola? Lakini jinsi unavyosikiliza unaweza kuona ni kama nyimbo.
Kweli.
Lakini ukilisikiliza unasikia biti, lakini pia unaona ni nyimbo. Yaani humu kuna kila kitu.
Kweli.
Kuna biti na pia na kuna nyimbo.
Kuna nyimbo na kuna kucheza humu, nimeona yani linaamka.
Yaani ni singeli ambayo ya kitofauti. Hapo hapo sasa huko ndo ninapokuja. Kwa hiyo ni biti ambalo lina vibe.
Ndio. Kweli.
Watu wengi wanalifahamu, najua watu wengi wanaoniangalia ili Polilo Pompola, watu wengi wanalifahamu na wanalifuatilia. Lipo YouTube kila sehemu, Polilo Pompola, DJ Mushizo featuring Chino Kidd.
Ndio.
Ni biti ambalo lina vibe.
Kweli.
Lipo vizuri. Kwa hiyo maneno Polilo Pompola nikayajaza studio hapo hapo. Nikafika kuna kipande kinasema wamekuja Bagamoyo mwisho siku wamepotea, kwa sababu matarumbeta yamechongwa kwa sababu ya maneno.
Ndio.
Hayajachongwa tu, yamechongwa kwa maneno. Kwa mfano kama ukiongea neno la Polilo Pompola, ukisema popote Tanzania, Polilo, watu wanajua ni kitu gani kinachofuata.
Watakuitikia kweli.
Yaani watu wanajua kitu gani. Kwa hiyo matarumbeta yamechongwa kwa ajili ya maneno. Kwa mfano unasema wamekwenda Bagamoyo mwisho siku wamepotea.
Lazima watakuitikia yani.
Yaani ni maneno ambayo yanajulikana. Kwa hiyo nimefanya kitu ambacho Watanzania yaani wamekipokea vizuri kwa sababu ni kipo kwenye kacha yetu.
Watakipokea kwa haraka.
Yaani ni vitu ambavyo vinajulikana, sio vitu vigeni.
Hapakuwa na ugumu kumpata Chino Kidd kweli kwenye hili.
Hapo sasa hapo ndo nakuja.
Unadhani nini kilimvutia?
Nadhani nikapiga beat nikalimaliza.
Ndio.
Siku kabisa nikapanga, kwa sababu mimi beat langu hii sikutaka nitoe tu. Maana sasa hivi nafanya vitu project kubwa. Sitaki nifanye tu vitu vidogo vidogo, unajua hapana.
Kweli. Kweli, kweli kabisa.
Lazima tukue, lazima tuonyeshe ukubwa wetu kwenye singeli. Si unajua zile, lazima tufike stage fulani.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi beat sikutaka tu kulitoa tu. No, beat nimechukua beat la singeli nikaweka mipango, nataka nishuti.
Ndio. Ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nikashuti vizuri. Lakini sasa ile siku ya kwenda kushuti tupo location ya. Yaani beat nishamaliza kila kitu unachokijua wewe, tupo location. Mapema sana. Nikanijia idea. Kila nikiliplay naona hapana, mimi beat siwezi nikalishuti mwenyewe. Kila nikiliplay naona hii beat siwezi nikalishuti mwenyewe.
Nikalishuti mwenyewe. Muda huo ulikuwa halina maneno yani.
Maneno alikuwepo, kila kitu nimekimeza, lakini Chino Kidd alikuwa bado hajajulikana. Yaani lakini sasa kuna watu wawili kama niliwalenga hivi.
Alikuwa hayupo yani.
Kuna msanii mmoja mkubwa sana wa Singeli. Alivyosikia tu siku ya kwanza maana niliplay akalipenda. Bwana tufanye. Tufanye, lakini nikampa kwa sababu mimi unajua ilikuwa Jumapili. Nikasema mpaka Jumatano lazima nishoot. Sasa nikamsikilizia Jumatatu akawa mambo mengi, Jumanne nikasema hapana, siwezi nikapoteza zaidi Ijumaa sasa nini mimi nishapangaga muda wangu,
Basi. Nikawa napoteza project ya ratiba zako, unaenda kwa ratiba yani.
napenda ratiba zangu zinyooke.
Changamoto gani ulipata sasa yani katika hii project yako?
Hii project. Changamoto sikupata changamoto kubwa sana kwa sababu nadhani ni pesa.
Ndio. Labda pesa na muda tuseme.
Unajua ukiangalia ile video na mi project zangu zote napendaga sana kuwekeza.
Ndio.
Sipenda kufanya kitu kwa udogo.
Kweli.
Umeona, napenda kufanya kitu kwa ukubwa. Ile project, ile video tu pale nimetumia hela kila mtu pale, si director, si nani, watu wote nimefanya wamelipwa.
Mtu
Kulikuwa pale kuna madesigner, umeona, wote wamefanya nimewalipa, umeona, kusapotiana. So unajua zile uwezi mtu akaja akafanya bure, inakuwa changamoto kidogo, hata kitu chake kinakuwa hakina blessing. Kwa hiyo kidogo nilicho nacho na mimi nikaona iko hiyo tugane na wenzetu, kwa sababu wananifanyia kazi mimi, sio wao. Kwa hiyo tunagawana.
tunagawana. Bwana, nashukuru hapo tumeongelea kazi kama kazi ambayo kafanya DJ Mushizo na Chino Kidd, Polilo Pompola.
Ya Polilo Pompola.
Sasa tunaenda kwenye free class yenyewe.
Ya.
Hem, twende kwenye biti lake sasa, hapo ndo tunataka tuone.
Ya.
Ehe.
Ya, kama jinsi nilivyosema, hili Polilo Pompola ni biti ambalo limetawala sana na matarumbeta. Lakini matarumbeta hayo ambayo niliyatengeneza kwa msingi wa maneno ambayo yanafahamika, kwa sababu ukiangalia kama Polilo Pompola ni neno ambalo linafahamika popote. Kwa hiyo mpaka hapa nilipiga Polilo Pompola. Ya. Umeona sasa nilipofika hapa nikabadilika kidogo. Nimetoka kwenye Polilo Pompola. Ile yote ni maneno ya Uswahilini, ni maneno ambayo yanajulikana na Waswahili wote yani. Ya. Na nimekuja kwenye hili hapa, nisikilize. Asidi asidi mtu mbaya, ndio maana anakonda kilo mbaya. Umeona? Kwa hiyo ni maneno ya nini? Yao ni yote ya Uswahilini, ni maneno ambayo yanajulikana.
Uswahilini.
Lakini pia nikaja kwenye neno hili hapa wanasema wamekwenda Bagamoyo, mwisho wa siku wamepotea. Kwamba ni neno ambalo pia linajulikana, umeona?
Melodi yake ishatawala sana.
Kwa hiyo mimi ilibidi jinsi nilivyoanza kwamba nimepiga kitu ambacho watu wanakijua. Cha kitofauti, lakini watu wanafanyaje?
Wanakijua.
Wanakijua, ambacho kila mtu yote atakayesikiliza ataenjoy.
Nimesikia vigoma humu.
Yeah.
Waga unapangiliaje vigoma vyako?
Waga tunapangilia saa sana sana natumiaga sana FL.
Ndio.
Yeah. Natumia sana FL. Waga nachonga mule vigoma.
Ulichukua sana Kizaramo yani, nimesikia vigoma fulani kama vasegele hivi, kama mdundiko.
Yani unajua ukiongelea vigoma, kwa sababu ngoja nifungue faili kama hili hapa, kwa sababu unajua kwenye vigoma ni muhimu, kwa sababu ili dude lenyewe ni dude ambalo kama la uswazi sana.
Ndio.
Unajua zile. Ya, unajua vigoma kama hivi.
Ndio.
Ya.
Mushizo, mimi na kitu nataka nikuulize.
Ya.
Biti zako zote kwa ujumla, kabla ya kupiga, uwaga una nini kwanza kichwani kwako?
Ya. Mimi cha kwanza unajua tusiongelee tu hii kama ipo Polilo Pompola. Cha kwanza nina beat jipya ambayo inaitwa Boda Boda.
Ndio.
Ya, labda niongelee hii kwenye swali lako. Ili beat la boda boda, la boda boda.
Ndio.
Hii beat la boda boda, cha kwanza nilichokiangalia kwamba nimeanza content, sio napiga tu beat. Hapana. Napiga beat. Jina linaitwaje beat? Lina ujumbe gani beat? Yaani mimi kwenye beat sasa hivi ni beat inakuwa ni kama nyimbo. Sitaji tu nipige tu beat, no. Beat ambayo mtu beat anaisikiliza, beat anakuwa ana enjoy. Unajua zamani ilikuwa beat beat, ndio maana sasa hivi beat zangu zinakuwa zina video, beat zina kila kitu. Yaani beat inakuwa ina ujumbe, beat inakuwa kwa mimi naangaliaga nafanya beat, beat ya nini? Inalenga nini? Inatengeneza kitu gani? Kwa maana kwa mimi nimeangalia beat kama boda boda. Beat nilivyolipiga beat halikuwa halina content yoyote, lakini nikaangalia nifanye kitu gani? Nikaona kwa nini nisifanye boda boda? Kwa sababu hiyo boda boda, kitu kama cha boda boda, kuna watu ambao ndugu zetu wanajipatia riziki kupitia bodaboda, umeona. Lakini pia kupitia bodaboda hata sisi wenyewe usafiri wetu mkubwa ni bodaboda.
Usafiri wetu. Upepo wala.
Yani ni chapu tu kwa upepo. Kwa hiyo yani biti la bodaboda linaingia kwa watu wengi sana. Sana sana watu wa Uswahilini na watu na Watanzania wengi sana, na sio Dar es Salaam, ni Tanzania kote.
Kwa kwanza ni content.
Kwa hiyo yani bodaboda inamhusu kila mtu yani.
Sawa.
Uwe unamiliki umiliki utapanda. Uwe unafanya hivi utamwagiza. Yaani kwa bodaboda ipo kwenye mazingira yetu, ina umuhimu sana. Kwa ndio maana nikaamua nifanye kitu kama bodaboda. Kwa hiyo kabla sijatengeneza kitu lazima nifikirie nafanya kitu gani, inawalenga watu gani, inaburudisha, inaelimisha.
Uwe na content.
Kwa ndio kama hivi. We Mushizo utawaua. Eyo DJ Mushizo on the beat. Boda boda. Jombo hilo. Boda boda. Ya, namna hii hapo kwamba boda boda.
Bwana, leo nilikuwa na Mushizo kwenye kipindi.
Jombo hilo. Yeah. Yeah.
Nashukuru mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Mushizo ndani ya SMS Music katuelekeza, katuonesha mwanzo mwisho.
Yeah.
Mimi nishukuru sana kwa ushirikiano wako ndugu yangu.
Yeah, yeah, yeah. Shukrani, yeah, shukrani pia bro. Yeah.
Lakini pia nakukaribisha siku ukija kutembea nini, lakini siku pia nitakuja na mimi nataka biti.
Yeah. Yeah.
Tuko pamoja. Ukitaka kufanya kazi kwa Mushizo utamcheki Instagram, atawatajia akaunti zake nini na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Wanakupataje wao?
Ya bwana DJ Mushizo, cha kwanza nina kazi zangu nyingi sana ambazo nimezitoa. Cha kwanza nina kazi hiyo mpya kwa mwaka huu, nimefungua mwaka kwa kishindo zaidi na kwa utofauti zaidi. Nimefanya kazi na Chino Kid, DJ Mushizo featuring Chino Kid, Polilo Pompola, lakini pia nina kazi mpya ambayo inaitwa Boda Boda. Hii ni kwa inaitwa Boda Boda. Jombo hilo, lakini pia kazi zipo nyingi sana, lakini pia soon naachia video yangu ambayo nimemshirikisha Kaje, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana. Leo tutalewa leo. DJ Mushizo featuring Kaje Double Killer, video inakuja soon tu mwezi huu hapa. Subscribe tu account yangu ya DJ Mushizo Utawaua TV ili mradi upate ngoma zangu zote, madude yangu yote ambayo nitakayoyaachia. Support yenu muhimu sana mashabiki zangu, lakini pia msiache kunifollow kwenye account yangu ya Instagram @djmushizo_utawaua, au vipi? Nipo ndani ya SMS Music kama hivi, yani tunagusa.